Kwanza kabisa tupongeze timu, imecheza vizuri mechi iliyopita ya Wydad na ya leo, kwamba kwanza wanajitoa tofauti na mwanzo, sasa hivi wanajitoa kidogo. Kama leo tumepata bahati, tumepoteza nafasi nyingi, na zile nafasi ambazo zamani tulikuwa tuzitengeneze leo tumezitengeneza nyingi na tumezipoteza. Kwanza iko cha kwanza kutengeneza nafasi. Cha pili, wachezaji wanajituma sana uwanjani, fiziki wako vizuri, tunashukuru Mungu leo wamepata matokeo. Kwa hiyo mwalimu nadhani akiendelea mazoezini timu itazidi kuwa vizuri. Kagera walikuwa tough sana, mwalimu naye aliliona hilo, baadaye alianza nani Fili, baadaye akamtoa akamuingiza Baleke. Fili naona kama ule mfumo ulimkaba sana, kwa sababu Fili anaonekana ni mzuri wa chini kuliko juu. Kwa hiyo jamaa alikuwa ni tough. Alivyoingia Baleke kidogo unaona mpira ulibalance, mabeki nao akawa hawatoki kwenye nafasi zao kuliko alivyobaki Fili. Umeona? Kwa hiyo nadhani mfumo ule kama ataanza Baleke kwa mwalimu, kwa sababu Baleke ni mzuri wa kugongana. Kwa hiyo kama ataanza Baleke nadhani inakuwa ni vizuri zaidi kuliko Fili. Fili ni mzuri chini na hawezi tough sana. Fili anahitaji ni space, Baleke yani Fili anahitaji space kubwa sana, lakini Fili anahitaji nani, Baleke anahitaji tight space sana. Kwa hiyo nadhani Baleke na Fili kwa mfumo ule anaocheza mwalimu wa juu striker mmoja, Baleke anafiti sana. Yeah, mimi naamini kwa sababu timu inavyocheza ilipotoka na ilipo sasa hivi mimi naamini kwa sababu timu inajituma uwanjani. Hata ukiangalia ile mechi tulienda kucheza kule na Wydad ilikuwa tulijitolea. Naamini hapa ni nyumbani tutajitolea mara mbili ya kule. Performance atuonyesha Ayubu ni mechi ya Wydad atuonyesha performance nzuri. Ya leo hatuwezi kumpa credit kubwa kwa sababu leo alikuwa hata mimi ningekaa golini. Kwa sababu Kagera walikuwa hawajulikani wanacheza mchezo gani, walikuwa wanazuia, walikuwa wanashambulia, kwa sababu walikuwa golini hawafiki. Kwenye kuzuia pia hakuwa wazuri. Kwa hiyo Ayubu leo alikuwa kama alikuwa ana relax tu. Kwa hiyo kwa leo tunaituzui, hiyo inategemea na uongozi na kuungana kwa timu nzima, kwamba mashabiki, wachezaji na uongozi na kocha mwenyewe. Hiyo ndio inatokana. Lakini uwezekano ukabenshika, lakini vile vile wachezaji wakiwa hawajitoi, viongozi hawamuungi mkono mwalimu, inakuwa vile vile kwa tunafanya kama yale ya Robertinho tu kama alivyopita. Kwa hiyo inahitajika kwanza umoja wa watu wote, mashabiki, wachezaji na pamoja na uongozi. Cha kwanza kabisa mimi napenda kama mashabiki wa mpira, kwa maana nazungumza Simba, Yanga na hata ambao hawana timu Tanzania, tunaombwa twende tukaangalie, kwa sababu mpira ni wa Tanzania. Mpira sio wa Simba au Yanga. Mpira kwa hapa sasa tunazungumzia Tanzania. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wote twende tukaisapoti timu yetu ya Tanzania sana, kwa maana hapo mashabiki wa Simba wanahitajika wengi, na ambao wanapenda mpira nao tunawaomba pale kwa Mkapa ili timu yetu, timu zetu, kwa maana mimi nazungumzia Simba na kwa sababu mimi naamini hata Yanga na Yanga pia anaweza akapita, sio Simba tu pekee.